Lakini hii hapa nzuri.
Ya kwanza, ya pili?
Lakini hata hii ya pili nzuri, nimeipenda.
Ya pili sio nzuri, ya kwanza ndo nzuri ma.
Aisha, naomba nipe simu yangu mara moja.
Jessica,
Kuna umetuma usome.
shumlete tumuone.
Je, kuna ushahidi wowote ambao unaweza kutufanya tukamate?
Hapana, kila kitu kiko sawa.
Na mwili wake je?
Mwili wake tulizika pale Mbagala, na nyumba, magari, vitu vyote tumechukua.
Na mashamba yake je?
Pia mashamba tumechukua.
Umefanya kazi nzuri sana.
Asante mama yangu pamoja na mdogo wangu. Ni muda sasa tangu marehemu baba yangu amefariki. Ingawa sijathibitisha mwili wake, lakini inakuwa ngumu sana mimi kuamini.
Habari zenu?
Ah, nzuri, karibu bwana.
Asante.
Karibu.
Asante. Sikuja kukaa. Nimekuja tuongee na wewe mara moja.
Haya, okay, twende. Okay.
Lakini sasa bwana,
Sitaki. Mwanangu sio kwa ajili ya biashara.
Nimemzaa mwanangu sio kwa kubadilishana pesa au kazi. Ndiyo.
Sikiliza. Fikiri kabla ya kutenda.
Sifikiri. Kama mwanangu hataki, siwezi kumwingilia. Yeye akashaamua maamuzi yake. Na mwanangu sio biashara.
Sikiliza. Unanisikia bwana?
Nakuomba toka. Toka.
Mr. Kakai,
Unasemaje?
bado anayo nafasi.
Sikia. Mwambie mmeo afikirie.
Naomba usimfanyie chochote.
Nakupenda sana. Wala usio na wasiwasi. Umesikia? Usio na wasiwasi. Hamna chochote kitakachotokea. Umenielewa?
Surprise. Kuna mtu mlikuwa mnamsubiri au?
Hapana, tujaja muda, ndio maana leo tukaamua tuje.
Naomba unisamehe. Nimekuomba msamaha muda wote huo, lakini bado tu.
Naomba uondoke.
Mbona kama hauko sawa?
Nimekumisi.
Sijakumisi.
Lakini
Wewe si una mtoto wa kike huyo hapo?
Ya kwanza ya pili.
Muoze basi.
Lakini
Mkanye mtoto wako. Sitaki kumuona na mwanangu.
Ma.
Atafute kwingine.
Sawa, tumekuelewa. Hatutakusumbua wewe wala familia yako.
Hiyo yote bado ni siri. Mpe furaha mtoto wangu.
Najua utajisikia vibaya sana. Kwa sasa hatuna chaguo lingine.
Siwezi kuolewa na wewe. Tafadhali naomba unisamehe. Kama nitaolewa na wewe, familia yangu itakuwa inaishi kwa matatizo.
Utakuwa umekosea wewe.
Priska.
Tuna umetumwa usome.